Naam, shukran Mtalaki. Tuelekee sasa katika kaunti ya Nakuru ambapo wakulima kutoka kaunti hiyo wanaofanya ukulima wa viazi, mahindi na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa hii leo wanakutana katika hafla ya uzinduzi wa mtambo wa kidijitali kwa ushirikiano na Wizara ya Kilimo katika kaunti hiyo na shirika lisilo la serikali kama njia moja ya kuondoa madalali wakati wa kutafuta soko la mazao yao. Ivan Zasiba yuko huko na anaungana nasi kutueleza mengi zaidi kuhusiana na yale yanayoendelea huko. Asiba.
Naam, Mashirima, uliosema ni hakika kwamba ni warsha ambayo imewaleta wakulima katika kaunti ya Nakuru, ukiwa ni mpango wa mara sema tu kwamba ya kwanza katika kaunti hii ya kuhakikisha kwamba pengine mkulima amepata nafasi ya kupata faida ya ukulima wake au njia moja kuondoa madalali ulivyosema katika shughuli nzima ya kutafuta soko. Lakini moja kwa moja acha nizungumze tu, nikianza nitakuwa nikizungumza na yule wa katibu wa masuala ya mashirika, vyama vya mashirika hapa katika kaunti ya Nakuru, na vile vile pia msinduzi weka tu ule mmoja kwa leo wasinduzi wa tuseme kwamba dijitali hii, mfumo huu ambao utakuwa wa kuhakikisha kwamba mkulima amepata soko pasipo kuwa madalali hapo katikati. Pengine ukianza kwa kujitambulisha, tuambie ni mfumo ambao umejaribiwa, umefanya kazi au ni vipi tutarajie kwa wakulima katika kaunti hii?
Asante sana. Kwa majina ni Oboka, nikiwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Ushirika cha Kenya. Hiki chuo kina jukumu maalum kusaidia ukuaji wa mashirika katika nchi ya Kenya na hata eneo la Afrika. Kama kuendelesha ukuaji wa vyama vya ushirika, tunatunga na kujenga jukwaa la kidijitali kusaidia wakulima katika njia tofauti tofauti kupitia kwa vyama vya ushirika. Kwanza vile umesema madalali na vile wananyanyasa wakulima, hili jukwaa litawezesha mkulima kuweza kupitia kwa chama cha ushirika kupata soko ambalo ni sawa. Tena kupitia kwa hichi ili dijitali ataweza kupata yale anahitaji katika uzalishaji, kama ni mbegu, kama ni hata usaidishi wa fedha, hata na equipment za kuzalisha. Na kupitia kwa hivyo vile tumesema anaweza hata kutafuta habari kuhusu magonjwa na vile anaweza kufanya katika hali yake ile.
Pengine tu ni kando na hapa Nakuru, ni wapi kwingine mliko, na vile vile iwapo haswa kwa madalali mmehakikisha kwamba mkulima atakuwa na nafasi? Kuna wale wakulima ambao pengine hawajakumbatia ule mfumo wa dijitali, ni vipi mtawafikia, ni vipi watapata taarifa hii kuhakikisha kwamba pengine wanapotafuta soko watapata pasipokuwa na tatizo?
Vile umesema, tunafanya huu mradi katika serikali tatu nne za Nakuru hapa, tunaifanya Narok, tunaifanya Baringo na tunaifanya Nyandarua. Tushafanya sehemu ambapo tumemap cooperatives. Kwa jumla tuna cooperative tumemap 162. Hapa tumefanya 62, Narok tumefanya 41 na kupitia kwa cooperatives hizo tutaweza kufikia kila mkulima, kwa sababu mkulima anaweza kujiandikisha kwa hii mradi kupitia kwa hii dijitali, na tunaweza kuwasiliana naye moja kwa moja na kuweza hata kumwelimisha anaweza kufanya nini akapata manufaa zaidi kupitia kwa huu mtandao.
Pengine tu pia tupate sauti ya kaunti ya Nakuru. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha majina hapo ulipo. Wewe niseme katibu katika wizara ya masala ya ushirika, vyama ya ushirika katika kaunti ya Nakuru, ni wapi mnavyoingilia? Ni unafikiria mfumo huu utasaidia vipi?
Kwanza kwa majina naitwa Kibet Kurgat, mimi ndio Chief Officer in charge of cooperatives katika kaunti yetu ya Nakuru. Sisi kama kaunti of Nakuru tunafurahi kwanza kwa kwamba tumechaguliwa kati ya wale wanne kaunti zine ambayo hii pilot test ama hii dijitali inatestiwa katika kaunti yetu. Sisi kama kaunti kama Nakuru tuna embrace hii dijitali kwa sababu tuko na program mingi katika vyama vya ushirika zetu kama za maziwa. Saizi tumelaunch maneno ya AI, watu waweze kuwa on board, wajue kwamba kuna AI. Saizi tuko na Cooperative Revolving Fund Wakiwa na kwa hii platform wanaweza jua kwamba hiyo pesa iko na wanaweza apply. Sisi kama county government of Nakuru pia tuko na program mingi, mingi sana katika vyama vyetu vya ushirika, na mimi ningependa kusema kwamba wakulima wetu pale ground ambao tuko nao kama ile ya maziwa, wakiweza kuwa onboarded on this program, wanaweza trace even their milk. Mama pale nyumbani akiweka maziwa kwa cooler, anapata message kwamba kilo 20 imeingia kwa cooler, na hiyo maziwa ikienda kuuzwa kwa processor, anapata message kwamba hiyo maziwa imeuzwa kwa processor kwa hii bei. That is why hii platform ama hii digitali itasaidia kutoa ile brokers ambao wanaibia wakulima wetu. So mimi nasema kwamba asante sana kwa sababu kaunti yetu ya Nakuru imekuwa among the counties ambayo imechaguliwa kwamba hii mfumo iweze kutestiwa hapa kwetu nyumbani.
Tupate sauti ya mkulima. Sitakuwa nimefanya sawa hapo, sitazungumza na yule mwathiriwa kabisa. Wewe kama mkulima, pengine tuambie unalima nini na haswa mradi kama huu unasaidia vipi kwa dakika moja.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa John Mwangi Mbatia, ni mkulima kutoka upande wa Molo, pia ni mwanashirika wa New Molo Potato Growers Cooperative Society, na zaidi zaidi tunafanya kazi ya ukulima wa viazi. Bali na hayo pia tuna aina zingine za kilimo kama ukuzaji wa maziwa na avocado na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni kama mixed farming tunafanya, lakini zaidi zaidi mimi ni katibu katika.
Pengine tu ukituambia, unafikiria uwepo wa mfumo huu dijitali kwa kutafuta soko utakusaidia wewe kama mkulima?
Asante sana. Changamoto ile tumekuwa nayo ni kutafuta
soko utakusaidia wewe kama mkulima?
Asante sana. Changamoto ile tumekuwa nayo ni kutafuta soko ya mazao yetu hasa viazi wakati huu. Wakati mwingi kwa sababu ya kuwa na mabrokers wengi hapa katikati, kile tunapata kutokana na jasho letu la kukuza viazi inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hivyo kupitia katika hii platform tunaonelea kwamba tutafaidika kama wakulima, kwa sababu itatuunganisha na masoko na pia kupata inputs kwa njia ya rahisi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa huu mradi.
Haya basi, Mashirima pamoja na mtazamaji wetu, mkisikia wote watatu hawa wakituambia umuhimu wa shughuli hii, ambapo tuko katika kaunti ya Nakuru kuhakikisha kwa mkulima anapolima anapata soko pasipo kupitia mikononi mwa madalali ambao mara nyingi huwachukulia nafasi ya kuwalawiti, niseme tu kwamba kuwanyang'anya kilicho chao, lakini ni hali ambayo tutakuwa tukifuatilia pengine katika taarifa zetu za baadaye na kujua iwapo kweli mkulima yule anayetoka Njoro, mkulima anayetoka katika kaunti ya Nakuru atakuwa mwenye kunufaika au pengine ni vitendawili. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumziko, na tutakaporudi mwenzangu Mashirima atakuwa mwenye kuendeleza taarifa hizi za leo. Mie Evans Asiba, twende mapumzikoni.